Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako kila siku na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo katika siku zetu za mfungo wa mwezi mzima wa kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwake, na bado huu utulivu unaendelea na mfungo unaendelea. Mungu akubariki wewe ambaye unafunga, na wewe ambaye hujafunga, basi Mungu akutie nguvu ufunge kwa hizi siku za mwishoni ambazo tunaelekea kumaliza mfungo wetu, usipitwe. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya jana ambapo tulikuwa tuna maombi ya kushughulika na miungu migeni katika maisha yetu, na tumepokea shuhuda nyingi. Jana nimetuma shuhuda nyingi sana, na bado zipo shuhuda nyingi ambazo natarajia kuzituma na sitachoka kuzituma, na natamani na wewe uzisome ili uelewe ni kwa namna gani madhabahu ya miungu migeni inaleta shida ndani ya maisha ya watu. Na nitaendelea kuomba, na hili zoezi halitakuwa limeisha, litakuwa ni zoezi endelevu kuhakikisha kwamba tunaipiga ile miungu migeni inayotengeneza miunganiko na watu wa Mungu. Na hii miungu migeni inaweza kaondoka leo, kesho ikarudi, yategemea na maisha yako. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hili zoezi mara kwa mara kadri ya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anatupa maelekezo ya nini cha kufanya na wakati gani wa kufanya. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua watu ni roho ya uzito, roho ya uzito. Na nataka nisome hapa, hiki kitu hakikuwa kigeni, kwa maana hata maandiko yanakionyesha. Ukisoma katika ile Zaburi ya 51 mstari wa 12, maandiko yanasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Daudi alikuwa akiomba haya maombi, na kati ya vitu alivyokuwa akiogopa Daudi kwamba visiondoke ni Roho Mtakatifu, lakini pia furaha ya wokovu, lakini pia roho ya wepesi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni mojawapo ambavyo Daudi aliviomba pale ambapo alitenda dhambi, aliogopa visiondoke. Kwa hiyo watu wengi hawana ile furaha ya wokovu, na ndio maana wanajikuta wanasema, mbona nimeokoka lakini bado naishi kwenye maisha ya shida? Mbona nimeokoka lakini bado kuna vitu vimenishikilia? Mbona nimeokoka lakini hamna hela? Nimeokoka hamna amani, ndoa ndio napigana kila siku. Nimeokoka lakini madeni. Yani mbona nimeokoka lakini haina mahusiano na yale maisha ya wokovu na ile furaha ya wokovu. Kwa sababu unapookoka tunatarajia kabisa ya kwamba maisha yako yawe ya amani kuliko ya mwanzo, furaha yako iwe kuu kuliko ya mwanzo, uishi maisha ya uhuru na wepesi kuliko ya mwanzo. Mbona mambo hayatokei na nimeokoka? Kwa hiyo watu wengi hawana furaha ya wokovu, na ndio maana Daudi akasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Anajua kabisa ya kwamba baada ya kutenda dhambi alipoteza furaha ya wokovu, akajikuta tu mambo hayaendi. Kwa akaomba arejeshewe furaha ya wokovu, lakini ategemezwe kwa roho ya wepesi. Hivi vitu vinaendana sana, kwamba unapopoteza furaha ya wokovu, unapopoteza moyo wa ibada, unajikuta tu hali ya uzito inaingia. Kwa hiyo unahitaji kutegemezwa kwa roho ya wepesi. Na ndio maana sasa miunganiko ya miungu migeni ndio huwa inafanya roho ya uzito. Miunganiko ya miungu migeni ndio inayofanya furaha ya wokovu isiwepo ndani ya mtu. Furaha ya wokovu inaondoka ndani ya mtu pale ambapo mtu anakuwa amejiungamanisha na miungu migeni, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa unakuta mtu anakuwa na uzito, ndio maana Daudi anaomba roho ya wepesi, kwa sababu mtu anakuwa na uzito wa mambo yaliyobeba muujiza wake. Unakuta mtu kwenye maombi anakuwa na uzito, ni mambo yaliyobeba muujiza. Jana watu walikuwa wanashuhudia vile namna hata yale maombi tu yenyewe ya dharura yale kuyafungua tu ilikuwa ni shida. Kwa wengine imekuwa ni shida, yani anapata uzito, anataka kufungua hivi anajikuta ameenda sehemu nyingine. Akitaka kufungua tu, yani ni shida, aidha kufungua ama kusikiliza hadi mwisho inakuwa ni shida. Shida inatoka wapi? Ni kwa ajili ya miungu migeni ambayo mtu ameambatana nayo. Kama kuna miungu migeni, ibada itakuwa nzito tu, na mambo yote ambayo yamebeba muujiza yatakuwa na ugumu ndani ya mtu, yatakuwa na uzito. Na ndio maana ukuta mtu anapata uzito kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, ni kwa ajili ya miunganiko ya miungu migeni. Haitaki, ukisikiliza yenyewe inaondoka, inapata shida kwenye muunganiko ule, muunganiko unaharibika.
Ukisikiliza ibada unakuta miunganiko ya miungu migeni inakuondoa kwenye kila kona miujiza yako. Kwenye kusoma neno kuna muujiza wako, inakuondoa. Kwenye kutafakari neno inakufanya utafakari mambo mengine, pana muujiza wako. Kwenye kuomba pana muujiza wako, ndio unavileta vitu kwa Mungu vikujilie, pana muujiza wako, inakutenga. Unajikuta kwenye kutoa, kwenye utoaji unakuta kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwako kiuchumi. Watu wengi wameshikiliwa hapo, anatamani kutoa lakini anashindwa. Anasema nitatoa kesho, nitatoa kesho, nitatoa kesho. Anadanganywa, anasema toa hiki, wakati ndani anasukuma kutoa hiki. Anaambiwa toa hiki dhaifu, wakati ndani Roho Bwana mtu anamuelekeza atoe hiki. Mwingine anaambiwa toa hiki, anaambiwa nitatoa kesho. Ndani yake anabishana na ile sauti ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya ule hali ya uzito, kwa sababu mapepo yanajua kati ya vitu vinamuunganisha mtu na Mungu wake, na Mungu anapata kusema ni sadaka. Na ndio hata maandiko yanasema, akasema kwamba nitakutegemeza siku ya dhiki. Mungu atazitazama dhabihu, atakutana na haja ya moyo wako. Kwa anajua kuna muunganiko unaopatikana pale kupitia dhabihu. Mungu atakutegemeza kutoka Sayuni, katika kiti chake cha enzi atakutegemeza, ataachilia haja ya moyo wako, atapambana na uharibifu wote kupitia ile sadaka inayopiga kelele katika kiti cha enzi. Sadaka inaongea, sadaka ina ukumbusho. Mambo kama hayo, kama mambo ya sadaka ni vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho ni sensitive issues, ni vitu ambavyo ni muhimu sana, ambavyo sadaka ukitolewa, mfano mtu anayeelewa umuhimu wa sadaka, ibada ya siku ya anza siku na Bwana haiwezi kapita bila kuikamilisha kwa sadaka, bila kujiambatanisha kwa sadaka. Lakini adui atamdanganya, atasema hivi, utajiambatanishaje siku zote? Ibada kila siku utajiambatanishaje siku zote? Anakudanganya, manake kuna baraka za kila siku. Kwa hiyo anavyokuambia usijiungamanishe siku zote, na maanisha anakukwepesha na baraka za kila siku. Kila siku imebeba baraka yake, kila siku imebeba muujiza wake, kila siku imebeba neema yake. Na ndio maana siku mbili tatu zilizopita tuliomba kwa habari ya ukombozi wa siku, ukombozi wa dakika, ukombozi wa masaa. Tukasema kila sekunde imebeba muujiza wako, kila dakika imebeba muujiza wako, kila siku imebeba muujiza wako katika yale masaa 24, kila saa limebeba muujiza wako. Adui atakwambia usijiambatanishe na sadaka leo, kwa ili upoteze muujiza wako wa leo, upoteze mbaraka wako wa leo, upoteze kiwango chako cha leo. Kama unajiambatanisha kwa shilingi moja leo, inamaanisha unapata shilingi 5 zako za leo ama shilingi 10 yako ya leo, kwa sababu shilingi moja tayari itavuta shilingi 10 katika ulimwengu wa roho. Adui anavyokudanganya kwamba usijiambatanishe kwenye ibada, usiikamilishe ibada kwa sadaka, inamaanisha adui anakudanganya kwamba vya leo usivipokee. Atakwambia utajiambatanisha siku ya Ijumaa kwenye ibada ya shukrani ama siku ya Jumatatu kwenye kujiweka wakfu. Kwa ibada ya baraka za Jumanne anakukopesha nazo. Kuna baraka za Jumatano, za Alhamisi anakukopesha nazo. Mwingine hata hiyo Ijumaa adui anamdanganya ambie usitoe. Jumatatu anamdanganya usitoe. Lakini Mungu amejaa fedha na dhahabu, ni mali zake, anazimwaga kwa watu. Unamwagiwa pale ambapo unapata muunganiko. Mbegu unayoipanda unaivuna. Unapanda mara moja utavuna mara moja. Kama unapanda kwenye kila ibada unavuna kwenye kila ibada. Kuna mtu mmoja yeye huwa anajiambatanisha kwa sadaka kila siku, toka ameingia kwenye ibada hizi, kila siku lazima ajiambatanishe na sadaka, na kila siku napokeaga ushuhuda wake wa kuinuliwa. Sijawahi pokea ushuhuda ya kwamba kwa kuwa alijiambatanisha kila siku basi alifilisika. Lakini adui atakudanganya, atakwambia usijiambatanishe na sadaka. Kuna mwingine anatendewa muujiza, hata wale watu wa jana, watu wengi wamepata muujiza. Adui atawadanganya wasitoe sadaka ya shukrani ili arudi tena kujiambatanisha hapo. Siri za ufalme kama zisipofunuliwa ndani ya maisha ya mtu, mtu ataishi kwenye utumwa. Kama kuna jambo Mungu amelitenda, hakikisha unakimbia, unachukua sadaka ya shukrani kwa wepesi wake unaitoa. Sadaka ile ya shukrani inaenda kusiliba ule muujiza ili usiondoke. Inaenda kusiliba ule muujiza. Kuna mama mmoja alikuwa amepata ujauzito kwa muda mrefu, alikuwa anatafuta, tukaomba naye, na mara baada ya kupata ujauzito hakutoa sadaka ya shukrani. Baada ya muda mfupi ujauzito ukatoka. Halafu Roho Bwana akaniambia mwambie, kwa sababu hakutoa sadaka ya shukrani, mimi sikuwepo kwenye huo ujauzito wake. Sasa nilipomwambia vile, yule mama alisikitika sana, lakini Roho Bwana akanituma tena akaniambia mwambie ya kwamba atoe sadaka.
halafu aone kitakachotokea. Akatoa sadaka ndani ya muda mfupi tu, si mwezi mmoja, si miwili, akapata tena ujauzito. Alipopata ujauzito, moja kwa moja kilichomkimbiza ni kushuhudia. Namba 1, lazima ashuhudie ili kusiriba muujiza. Namba 2, akaibeba sadaka ya shukrani akaiweka pale. Alipoiweka sadaka ya shukrani, mpaka hivi tunavyoongea alishajifungua na saizi analea. Lakini kuna kitu Mungu alimfundisha ya kwamba unapopokea muujiza wako hakikisha unaambatanisha na sadaka ya shukran, hakikisha unaambatanisha na ushuhuda. Unamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Lakini unapotoa sadaka unaweka maagano na kile na ule ushuhuda au na ule muujiza ulioupata. Sasa adui huwa anaweka uzito kwenye mambo kama hayo. Daudi akaomba kwamba Mungu nitegemeze kwa roho ya wepesi, unirejeshe furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa sababu mambo ya rohoni bila roho ya wepesi yanakuwa magumu. Maanake adui mahali penye muujiza anafunika, anakuambia hapana, usifanye, usisikilize ibada, usiombe, usitoe sadaka. Usijiambatanishe kwenye ibada hii, usijiambatanishe na sadaka yako. Kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya, usijiambatanishe. Anakudanganya ili baraka za ile siku zipite. Yeye kwake usipopata baraka, yeye kwake ndio ibada. Sasa maandiko yanapoeleza kwa habari ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi, ni kwenye kona yote, katika kila kona ya maisha yako ya rohoni lazima utembee kwenye wepesi ili uyatimize makusudi ya Mungu. Uombe wakati unapotakiwa uombe, usipate shida kwamba Mungu amekuachilia mafuta ya maombi sasa hivi, halafu unapata shida, unaenda kuomba baadaye wakati yale mafuta hayapo. Kwa adui anajua, anakukwepesha ule muda unaojisikia kuomba, anakukwepesha usiombe muda ule, kwa sababu kuna mafuta ya wakati ulioamriwa. Kuna kipindi nilifundisha, nitafundisha tena hata siku hizi tukumbushane tena. Nilifundisha hukumu ya wakati ulioamriwa, kwamba unahukumiwa si kwa sababu haujafanya, lakini umefanya kwa wakati usio sahihi. Kwa mfano, unaambiwa toa sadaka yako sasa, ama toa fungu la 10 wakati huu, utatoa kesho kutwa. Umetoa kweli, tena ni fungu la 10 kamili, lakini utahukumiwa kwa wakati ulioamriwa. Maelekezo yanasemaje? Kabla hujaanza kufanya matumizi yako mengine, toa ya Mungu kwanza fungu la 10. Alafu anakuambia kila fedha inayoingia mkononi mwako, 10% sio yako, ni ya Bwana kiagano, na ilitangazwa katika ulimwengu wa roho, ipo hivyo. Yaani unapopokea 10,000 leo, shilingi 1,000 Mungu anaiona ni ya kwake. Ukiitumia umeiba na umeingia kwenye laana. Kwa hiyo unatakiwa uanze kutoa ya Mungu kwanza, halafu matumizi mengine yaendelee. Hasa kama una 10,000 sasa hivi, halafu ile fungu la 10 ambayo ni shilingi 1,000 ukaenda kuitoa baada ya kuwa umeanza kuitumia 10,000, umeitoa kweli kwa uaminifu, lakini utapata hukumu ya wakati ulioamriwa. Na kwenye maandiko tutasoma, na nilishawahi fundisha kwenye ile ibada niliyofundisha hukumu ya wakati ulioamriwa, kwamba maandiko yameeleza dhahiri ya kwamba watu wamefanya nje ya wakati, lakini umefanya tu, lakini nje ya wakati. Uliambiwa hivi, toa sadaka leo, una ipo, ukasema nitatoa baadaye. Hata ukitoa utabarikiwa kwa sababu umetoa, lakini utahukumiwa kwa ajili ya wakati ulioamriwa. Kwa hiyo kuna vitu hivyo. Sasa adui huwa pia anacheza na hiyo opportunity, kwa sababu anaelewa ya kwamba huyu mtu akitoa saizi hatabarikiwa kama vile ambavyo akitoa baadaye. Akitoa saizi atabarikiwa kwa 100%, hatakuwa na hukumu, hata hati ya mashtaka haitakuwepo. Lakini anakupeleka ukatoe baadaye, ili baadaye unapotoa, Mungu anapoipokea sadaka, adui ananyanyua hati ya mashtaka kwamba Mungu ulisema na moyo wa huyu mtu saa 1, lakini ameenda kutoa saa 10 jioni. Angalia Mungu anavyokudharau. Angalia, anaanza kunyanyulia hati za mashtaka. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye hukumu ya wakati ulioamriwa. Sasa hayo ni mambo muhimu sana, nitakuja kufundisha muda mwingine. Lakini adui anapoleta uzito, anataka kukupishanisha na kukupambanisha na kukukosanisha na Mungu. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa kuomba saa hizi, unaenda kuomba baadaye. Unatakiwa kusikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana asubuhi, unasikiliza mchana ama jioni, au unasikiliza kesho. Tayari unapishana na baraka. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana ambavyo ningetamani mtu mmoja anielewe. Daudi anapoomba roho ya wepesi, ama unavyotakiwa kutegemezwa kwa roho ya wepesi, wewe unajua ya kwamba kuna baraka ambazo huwa zinatokana na vitu vinavyofanyika kwa wakati.
Na adui anapoleta uzito kwenye kila kitu, ujue kabisa ipo mbaraka wako. Na unajua anapoleta uzito kwenye kitu fulani, ujue kuna muunganiko wa uharibifu anataka uwepo mahali hapo. Na ndio maana watu jana wameshuhudia wakasema, mchungaji, nimepata shida kuomba, lakini mara baada ya kuomba jasho limenitoka. Kuna mtu mmoja amenipigia simu akaishia kulia tu, na ni baba kabisa, amelia, amelia, ameshindwa hadi kuongea, ile nguvu ya Mungu ilivyoshuka pale. Sasa kila aliyetendewa muujiza siku ya jana asisahau kushuhudia, na kila aliyetendewa muujiza siku ya jana asisahau kujiambatanisha kwa sadaka, ili aweze kuzuia huo muunganiko wa uharibifu na miungu migeni isirudi tena, kwa sababu pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, hukaa kuiangalia nyumba. Kuna namna ambapo natakiwa ujitengeneze baada ya kupokea muujiza wako, ili adui asije akarejesha tena miungu migeni, asije miungu migeni isije ikarudi ikajiambatanisha na wewe tena. Nina imani kabisa ya kwamba Mungu kasema na maisha yako. Nataka niombe kwa ajili yako, niende kinyume na roho za uzito, niende kinyume na roho za uzito, alafu utaona jinsi Mungu atakavyozidi kukuimarisha. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo ya Anza Siku na Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya jana ya kinyume na miungu migeni, operation ya jana ya kuharibu miunganiko ya miungu migeni. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kuachilia roho ya wepesi kwa watoto wako katika jina la Yesu. Sasa na maandiko, Daudi akalia akasema, e Mungu, unirejeshe furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na roho ya uzito katika mambo yaliyobeba muujiza, katika mambo yaliyobeba maelekezo, katika mambo yaliyobeba wakati, maelekezo ya kiwakati, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho ya uzito katika jina la Yesu. Ninasambaratisha uzito wa kila namna. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na hila zote za uharibifu, miunganiko ya kichawi inayoleta uzito ninaikata kwa jina la Yesu. Hila za uharibifu zinazoleta uzito ninazikata kwa jina la Yesu. Uzito wa kuomba, uzito wa kusoma neno, uzito wa kutoa sadaka kwa jina la Yesu. Uzito wa kutoa fungu la kumi katika jina la Yesu ninakata uzito. Roho ya uzito ninaiondoa katika jina la Yesu. Uzito wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana ninang'oa uzito huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, nguvu zako zikatembee kwa watu wako, madhabahu ya Anza Siku na Bwana, kwa jina la Yesu, wakategemezwe kwa roho ya wepesi. Ninaamuru roho ya wepesi kaingie ndani yao. Ninaamuru uzito ukaondoke ndani yao. Ninaamuru wepesi uingie ndani ya maisha yao. Ninaamuru uzito utoweke ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka wepesi, ninatamka nguvu, natamka mafuta, mafuta katika jina la Yesu yakamiminike na kutiririka ndani ya maisha haya. Ninang'oa miungu migeni inayoleta uzito ndani ya maisha haya. Ninang'oa miungu ya uharibifu, miunganiko ya miungu migeni inayoleta uzito ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Kamba za miungu migeni ninazikata, nyororo za miungu migeni ninazikata, miunganiko ya miungu migeni ninaikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu wewe ni mwaminifu. Sifa na heshima ni zako, mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaharibu kila mipango ya giza, ninang'oa kila hila za uharibifu, ninateketeza kila miunganiko ya miungu migeni inayoleta uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, Mungu aliye hai. Nikiondoa roho ya uzito katika kujiambatanisha kwa sadaka, katika kuikamilisha ibada kwa sadaka, wapo wanaopata uzito, ninang'oa uzito huo katika jina la Yesu. Ninazibomoa madhabahu ambazo zinadai sadaka kwao kila siku, zinadai ibada na sadaka, lakini zinaharibu muunganiko wa sadaka na ibada katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninamdisconnect mtu huyu na miunganiko ya giza, ninamuunganisha na roho ya wepesi katika ulimwengu wa roho, akapate neema ya Nisha kwa sadaka kwa kila ibada, akapate neema ya kuomba katika kila wakati ulioamriwa, akapate neema ya kusoma neno kwa wakati ulioamriwa, na apate wepesi na muunganiko wa kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na Luka 24 mstari wa 45 unaposema, ndipo ukawafunulia akili zao wapate kuyaelewa na maandiko. Roho Bwana fungua akili zao, uzito katika akili zao wapate kuyaelewa na maandiko. Hata wanaposoma maandiko, Roho Bwana hali ya wepesi kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwenye ile lipa namba ili kuepukana na makato. Unaepukana na makato. Hii lipa namba ya sadaka haina makato. Kwa hiyo makato yake yanabaki tu madogo madogo, yale makubwa hayapo. Kwa hiyo unaweza ukatoa kwa sadaka kwa lipa namba ambayo ni 577876 0. Hiyo ndio lipa namba yetu. Na unaweza ukatoa pia kwa sadaka kwa namba nyingi za kawaida. Kama hauwezi kutumia hii, unaweza ukatoa kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema na siku njema. Amen.